Tutakuwa na maombi maalum kwenye Morning Glory kwa ajili ya zile njia ambazo zimefichika, hazionekani, zifunguke, zikusaidie ili uweze kuvuka katika wakati ambao umefika kwenye step ya kusema bado inawezekana. Sifa kwa Yesu aliye hai. Lakini mchana, jioni kwenye semina kesho, tutakuwa na maombi ambayo ni ya kutolewa katika mateso yako yote. Maombi maalum ya kutolewa katika mateso au katika mikono ya maadui zako. Maombi maalum ya kutolewa katika mikono ya maadui zako. Kwa hiyo kesho tutakuwa ni siku ambayo itakuwa imejaa hayo maombi maalum. Na katika maombi hayo yote tutatoa sadaka maalum katika vipindi vyote viwili kwa ajili ya hivyo tunavyoenda kumuomba Bwana. Jina la Bwana alibarikiwe. Jina la Bwana na libarikiwe. Amen. Sasa siku ya leo tuna kipengele kinachosema neno lisilo la Mungu. Neno lisilo la Mungu lina mauti ndani yake. Neno lisilo la Mungu lina mauti ndani yake. Neno lisilo la Mungu lina mauti ndani yake. Bwana Yesu atusaidie. Sasa tuanze kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17, 18 na 19. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17, 18 na 19. Nami ninasoma katika jina la Yesu. Nasoma katika jina la Yesu. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti naliyokuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukiangalia hii hali inayojitokeza hapa, ambayo Mungu anakuja kuzungumza na Adamu na Eva, anamwambia hayo yatakayompata, lakini anamwambia yametokana na kusikiliza sauti ambayo haikuwa ya kwangu. Naomba ushike hiyo point. Ni kutokana na Adamu, alikuwa amepewa neno na Mungu, akaliacha lile neno, akaenda kwenye sauti nyingine. Hakujua ndani ya ile sauti nyingine imefungua mlango wa matatizo mengi kwenye maisha yake. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa Biblia inasema Mungu alipokuja pale akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikia sauti ya mkeo ukala tunda, basi kuanzia leo ardhi imefanya nini? Imelaaniwa. Na kwa jasho utakula, na miba na michongoma. Mateso yakaanzia pale. Lakini kilichosababisha ni yeye alipohama kutoka kwenye kile alichosema Mungu, akahamia kwenye kitu ambacho kilisemwa na chanzo kingine kilichokuwa karibu naye. Kanisa, Bwana Yesu atusaidie. Kanisa, haleluya. Tunakwenda pamoja. Sasa unaona maana yake ni kwamba, nisikize, kitu ambacho si Mungu alisema au amesema kinabeba mauti ndani, kinabeba mateso nyuma yake, kinabeba maumivu nyuma yake, kinabeba majuto nyuma yake, kinabeba huzuni nyuma yake, kinabeba uchovu nyuma yake. Na ndio maana Adamu anaambiwa utakula kwa jasho, utateseka, miba na michongoma itakuja, lakini ni kwa neno lililotoka nje ya kile Mungu alichokuwa amesema. Mwangalie mwenzako, mwambie kuwa makini na vyanzo vya sauti zinazokujia. Kuwa makini sana na vyanzo vya sauti zinazofanya nini? Zinavyokujia. Haleluya. Haleluya.
Kama Adamu angebaki kwenye kile Mungu alichosema, mauti isingetokea, mateso yasingetokea, miba na michongoma isingetokea. Lakini kwa kuwa alitoka, na unajua unaweza ukataka kusema kwamba ningekuwa mimi Adamu nisingekula. Nakwambia wewe inawezekana ungekula mara mbili. Maana unaongea bila kuangalia mazingira yalikuwaje. Nipungie namna hii katika jina la Bwana. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Nakwambia inawezekana ungekula hata matunda mara mbili. Yaani ungemwambia ongeza, na arudi tena kuchuma lingine aongeze. Nakwambia usiende haraka. Kulikuwa na mazingira ambayo Biblia haijayaandika, ambayo Adamu alipokutana nayo akapoteza uwezo wake wa kusimamia lile jambo alikuwa nalo kwenye maisha yake, akaamua kula. Sasa kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Tukisoma habari za Adam na Eva, shetani anatumia akili siku zote. Hatumii nguvu kama watu wanaposema shetani ana nguvu. Shetani, no. Shetani ana akili. Biblia inamsema shetani kama kiumbe mwenye akili kuliko viumbe vyote vya kawaida hivi unavyoviona. Kwa sababu Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko viumbe vyote vya mwitu. Nyoka alikuwa mwerevu kuliko viumbe vyote vya mwitu. Na Biblia inasema ukitaka kushinda haya maisha na kwenda sawa sawa, uwe mpole kama hua, lakini uwe mwerevu kama nyoka. Sasa shetani watu wengi wanamuona kama dude fulani likubwa sana ambalo lina nguvu. No, nguvu ya shetani ni baada ya kukushawishi kwa akili. Ukisha kubali ndipo anapata nguvu. Kanisa, Bwana asifiwe. Umenisikia nilichosema? Nasema hivi, nguvu ya shetani inakuja baada ya yeye kutumia akili, akakudanganya, akakushawishi, akakushinda kwenye hilo eneo, ukafanya anachotaka, ukaenda anakotaka, ukatekeleza anachotaka. Ukishaingia kwenye hapo ndipo anakuwa na nini? Na nguvu. Ukikataa kuingia kwenye hizo eneo lake, hawezi kuwa na nguvu juu ya maisha yako. Na ndio maana ukiishi kwa kitu Mungu alichosema, mimi nakwambia hata wachawi hawatakuloga. Hata waganga, hata wakipelekewa nguo zako, hata wakipelekewa picha, hata wakikutoa damu wakapeleka, hata wakitoa nywele, hata wakichukua mate, hata wakichukua kucha wakapeleka, lakini kama unaishi kwenye kitu Mungu alichosema, ninakwambia vyote walivyochukua vitapigana nao wao wenyewe, vitashindana nao wenyewe, vitawadhuru wao wenyewe. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sifa kwa Yesu aliye hai. Mimi nimewahi kwenda sehemu kuhubiri na yule mtu aliyetupokea, aliyepewa kibali cha kutupokea sisi kama wageni, wakati ule tulikuwa tunaenda kama timu, tulikuwa watu kama 12 hivi, tumeenda na gari na vyombo na kila kitu vijijini kwenda kuhubiri Injili. Na kile kijiji wakati wanaandaa ule mkutano, wazee wa kile kijiji ndio walienda kuombwa ruhusa kwamba tunaomba mruhusu watu waje kuhubiri hapa. Maana walipoenda polisi kuomba kibali cha kufanya mkutano, polisi walisema kama mnaenda kijiji fulani, nendeni mkalete barua ya wazee. Mwambie mwenzako kuna sehemu kuna wachawi original, sio kama wa kwako wababaishaji wako hapo karibu hapo wanazunguka zunguka tu. Au kuna sehemu kuna wachawi wanatambulika. Si umenielewa ninachoongea? Jamani, Bwana asifiwe. Sasa wale wazee wakasema kama watakuja kuhubiri na wasipotutukana tukana sisi hatuna shida, waje kuhubiri. Kwa hiyo wakaandika kibarua kifupi tu, wakaandika waje kuhubiri ili mradi wasitutukane tukane. Basi kile kibarua kilipopelekwa kule polisi, wakatoa kibali, tukaenda. Tumeenda kuhubiri pale, tukapokelewa na mzee mmoja aliyepewa mamlaka na uongozi wa kijiji husika. Unanisikiliza vizuri wewe binadamu? Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye akatupokea. Yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa ulinzi wa kijiji kile. Kwa hiyo yeye akatupokea, akatuleta, akatutambulisha. Nikaingia kwenye mkutano, nikahubiri, nikamaliza. Katikati ya mkutano, baada ya yeye kututambulisha, akasema ile nyumba wanaolala watumishi, tulikuwa tunalala kwenye nyumba kama hapo, lakini imejitenga kabisa nje ya maeneo ya watu. Ni kama kwenye uwanja hivi, lakini hakuna nyumba nyingine. Sema kwenye hiyo nyumba hapo wanakolala watu wageni, Ninasema ikifika saa 12 nisione mtu yoyote karibu na nyumba ile, mita 100 square. Haleluya. Aliposema namna hiyo, mimi nikasema huyu ni mlinzi mzuri kweli. Kumbe alichokuwa anafanya yule mzee, alikuwa anataka watu wasiingie kwenye lile eneo itakapofika usiku, ili wasije wakapata madhara kwa kile anachoenda kutufanyia sisi. Yaani alikuwa na mkakati, kile atakachotufanyia tukidhurika, ukakutwa kwenye lile eneo utaambiwa ni wewe, au na wewe ukikutwa kule ndani utadhurika. Kwa hiyo alikuwa anawakinga watu wake ili wasipate kesi au wasipate madhara. Na sisi hatukujua kwamba yule mzee ndio nia yake. Mimi niliona ni ulinzi wa kawaida, nasi tukafurahi, tukaenda zetu tukalala. Unajua tumelala. Nataka nikwambie, ukiishi kile Mungu amesema, wala hutajua kama kuna wachawi kwenye hii dunia, wala hutajua kama kuna waganga kwenye hii dunia. Yaani wewe utaendelea na mambo yako tu Mungu alivyosema, Mungu alivyosema. Utaenda shambani, utalima, utavuna. Utaenda kwenye kufuga, utafuga, utapata. Utaenda kwenye kujenga, utajenga, utakaa. Utanunua mashamba. Yaani watu watakwambia hapa hapanunuliwi, lakini nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Wewe unakwapua, unaendelea mbele. Lakini angalia, watu wengi ni waoga kwa sababu wanapewa maelekezo na watu na vitu vingine. Nataka nikwambie jioni ya leo, ukiishi kitu Mungu alichosema, Mungu atakuja kuthibitisha alichosema kwenye maisha yako, na wala hutaona mauti ikikusonga. Sasa kesho yake sikumuona yule mzee kwenye mkutano, na kesho kutwa yake sikumuona kwenye mkutano. Mkutano wetu ulikuwa ni wa siku 5 tu. Kwa hiyo siku ya pili sikumuona, siku ya tatu sikumuona, siku ya nne akaja, lakini akakaa kule nje kule, kakaa kule nje kule mbele kule, kama kule mbali kidogo, na akaja na kiti chake kidogo akakaa, lakini uso wake umevimba. Uso wake umevimba kama mtu ameshambuliwa na nyuki hivi au manyigu. Sio kama mnajua kitu kinaitwa manyigu au nyuki. Kwa kama ameshambuliwa, kwa amevimba. Lakini mimi nikamuona kule. Mimi nikaendelea kuhubiri, nikaendelea kuhubiri, ni siku ya nne nikahubiri. Siku ya tano nilipomaliza kuhubiri akaitwa, kwa sababu yeye ndiye alitupokea aje kutuaga tena kama alivyotupokea sisi. Kwa hiyo akaja jukwani, akapanda pale. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mwenzako, mwambie unachanganya mno mbegu mbalimbali za maneno, ndio zinakusumbua. Zile mbegu za maneno zile, unajua Kikwetu, sijui Kisukuma, sijui Kichaga, sijui Kimasai. Yaani wewe unaishiishi tu kama chotara fulani ambaye hajulikani. Nataka nikwambie jioni ya leo, hebu nenda straight na kitu Mungu alichosema, na Mungu ataenda na wewe moja kwa moja. Yule atakaye kunyoshea kidole, Mungu ataondoka naye. Yule atakayeinuka juu yako, Mungu atainuka naye. Ndio maana Mungu alimwambia Ibrahim, atakaye kugusa Bwana mimi nitapanda naye hewani, atakaye kulaani mimi naye namlaani, atakaye kubariki Bwana. Malizia, malizia, malizia. Mwangalie jirani yako, mwambie naye Bwana atambariki huyo. Yes, atakaye kubariki na mimi nitafanya nini? Nitambariki. Yule mzee alipopanda jukwani pale alisema maneno ambayo yalinifikirisha, lakini baadaye nikagundua kumbe tulipokuwa tunafanya mkutano, mwisho wa uwanja wa mkutano ndio ulikuwa mwanzo wa shamba lake, na yeye ndiye alikuwa mganga mkubwa mahali pale, na ndiye alikuwa mganga ambaye anapokea watu mpaka analaza watu kama hospitali pale nyumbani kwake. Kwa hiyo akasimama kwenye jukwaa na akasema Bwana asifiwe. Watu siku hiyo kwa mara ya kwanza nikaona wamechangamka. Kwa mara ya kwanza nikaona watu wamechangamka. Watu wakasema amen. Halafu aliposema Bwana asifiwe, watu wakamwangalia kama vile ni kweli amesema. Alafu akasema leo tunaenda kuaga wageni wetu. Si mnajua wageni wetu wana Yesu kweli kweli? Alafu wale watu wakasema ndio. Alafu akasema si mnajua kama wasingekuwa na Yesu kweli kweli wangekuwa saa hizi wamelazwa hospitali? Na watu wote uwanjani wakasema ndio. Kumbe watu walikuwa wanasubiri tukalazwe. Yaani walikuwa pale wanasubiri tukalazwe. Nisikilize, Mungu akusaidie. Yaani walisubiri kuna siku watasikia mhubiri ameenda kulazwa, sijui wale waombaji wameenda kulazwa. Walikuwa wanangoja na walikuwa na uwezo wa kufikiri kwenye akili zao kwamba sisi tutaenda kulazwa.
Lakini akasema, si unaona wako salama? Wakasema ndio. Sasa sikiliza nikwambie, pale mahali palikuwa hakuna kiwanja cha kanisa. Kanisa la Kiluteri lilikuwa halina uwanja pale. Yule mzee akasema, mnaonaje tukiwapa eneo la kujenga? Watu wote wakasema wapewe. Nataka nikuhakikishie, yule mchawi alitoa eka 10 mwenyewe. Haujapiga makofi maana hujaelewa. Ungeelewa maana ninachosema ungeelewa. Nasema hivi, yule mzee ambaye ndiye mganga alitoa ekari 10 peke yake, na akamkabidhi mtumishi ambaye tulikabidhiwa kuwa naye kule tulikokwenda, akamkabidhi. Na sisi tulimaliza mkutano ule Jumamosi. Jumapili yule mtumishi aliporudi akakabidhiwa eneo, lakini wakati anakabidhiwa kwa mara ya kwanza yule mzee akawa ameingia kanisani. Ameingia kanisani. Nisikilize vizuri nakwambia, wewe unafikiria kuna wachawi, sisi ndio wachawi wenyewe. Yaani kama kuna wachawi ndio sisi hapa. Mwangalie jirani yako, mwambie sisi ndio komesha sasa, ndio break. Yaani sisi ndio wenyewe. Problem ni kwamba wewe unaishi maneno ya watu wengine na hauishi neno la Mungu. Mungu anakuambia utavunja milima, utapasua miamba. Wewe unaweza ukapasua mwamba, wewe unaweza ukavunja mlima, wewe unaweza ukafikicha milima, lakini kwa sababu huamini Mungu alichosema, unaenda kuamini watu wanachosema, ndio maana wanakuonea na kutesa maisha yako. Nataka nikwambie jioni ya leo, hautakuwa kiumbe wa kawaida, ubarikiwe na Mungu aliye hai. Hautakuwa kiumbe wa kawaida ukiamua kuishi Mungu alichosema. Lakini ukiendelea kuishi tamaduni za watu, ukiendelea kuishi hisia za watu, ukaendelea kuishi mifumo ya watu, nataka nikwambie watakufanya mpira wa kona, watakupiga huku, watakupiga kule. Lakini nataka nikwambie, yule mzee alipokuwa kanisani, akaja mtoto wa nyumbani kwake, akaja akamwambia, babu, kuna mtu amekuja pale nyumbani anataka ukamtibu, ameleta na mbuzi. Sasa yule mzee hajui kanisani ni utaratibu ni namna gani. Akasema, nasema mwambie nikirudi nisimkute wala na mbuzi wake nisimkute. Mwambie niko kanisani. Ni mtu gani angepiga makofi ni furahi? Ni mtu gani angepiga? Pigia Yesu makofi ya kutosha. Sikiliza, nachotaka nikwambie ni kwamba ukiishi kitu Mungu alichosema kinakubadilisha, unakuwa binadamu ambaye si wa kawaida. Unaonekana ni mtu lakini si mtu wa kawaida. Uko pamoja na mimi? Kwa hiyo yule mzee alijaribu kutuloga na majini yake, na ile nguvu ya uchawi ilirudi ikampiga akaugua. Kwa alivyougua siku ya kwanza na ya pili, ya tatu akaja kwenye mkutano, ya nne akaja kwenye mkutano, ya tano akaaga mkutano, lakini amepona na akashuhudia kwamba hawa watu hawafai kugusa. Kwa nini? Kwa sababu wana yule waliyekuja naye. Na yule tunayekuja naye tumekuja na neno lake. Neno ambalo limetoka kwenye kinywa cha Mungu. Nataka nikuhakikishie halina mauti ndani, halina balaa ndani, halina mkosi ndani. Ngoja nikwambie, ukiamini haukuzaliwa kwa sababu kuna watu walisema wanataka mtoto, bali ulizaliwa kwa sababu Mungu alisema nataka uzaliwe. Mwangalie jirani yako, mwambie mimi sijui unajielewaje, mimi sijui unajionaje. Yaani wewe unafikiria kuna watu tu walikuwa wanataka mtoto wakakuzaa. Huo ndio ujinga uko nao. Maana hao watu wakikasirika maisha yako hayaendi tena. Wasipoongea na wewe maisha yako hayaendi. Unaanza kulia. Unajua sasa hivi hakuna mtu anayenisemesha. Nene. Wewe unataka usemeshwe na watu, watakusaidia nini? Ngoja nikupe hasara moja ya watu wanaweza wakafa kwa siku moja. Jamani kanisa, Bwana asifiwe. Hamjawahi kusikia mahali baba na mama wamekufa siku moja? Hamjawahi kusikia familia imekufa siku moja? Sio kwamba ni vitu vigeni. Wewe unataka wanadamu wakusemeshe ndio ujisikie wanadamu wanakuambia kwa kweli ulivyo ya uko vizuri sana. Unasikia fia njiani. Unatakiwa usimame na kitu Mungu alichokuambia. Usimame na kitu Mungu alichosema kwenye eneo husika la maisha yako. Haleluya. Haleluya tena. Neno alilotamka Mungu halina mauti ndani. Lakini neno linalotamkwa kwenye vyanzo vingine linajaa nini? Mauti ndani yako. Na ndio maana ni rahisi sana hata wewe binafsi ukashindwa kutimiza maono ulionayo ndoto ulizonazo kwa sababu ya vyanzo vingine vinapokuletea ujumbe, vitaharibu maisha yako. Kanisa, Mungu atusaidie. Mwambie jirani yako, neno la Mungu litakuweka mbali na mauti. Hebu mwambie tena, neno la Mungu litakuweka mbali na mauti. Wangapi wanaamini neno la Mungu litamweka mbali na mauti? Yes, neno la Mungu litakutenga mbali na mauti. Kitabu cha Yohana sura ya 8. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 51. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 51. Amin nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Hebu sema amin nakwambia, mtu akishika neno la Bwana hataona mauti. Amen. Milele. Hataona mauti nini? Milele. Tunaposema kuona mauti, sio lazima ufe ukazikwa, lakini ni kuona utendaji wa nguvu ya mauti, kuona utendaji wa nguvu ya mauti. Nguvu ya mauti inaweza ikafanya kazi wakati ungali hai. Inaweza ikaua ufahamu wako, usiwe na maono, usiwe na fikra zilizo sahihi. Inaweza ikaua nguvu zako za kutenda kazi, ukawa mtu wa kukata tamaa, usifanye kazi. Inaweza ikaua bidii ulionayo. Yaani ukajisikia tu ghafla ndani yako kumetokea kitu ni kama kinasema, iwe itakavyokuwa, iwe itakavyokuwa, iwe itakavyokuwa. Yaani hujali tena, unakuwa tu ni mtu ambaye hajali, iwe itakavyokuwa. Wakati wenzako wanapambana, wewe unapigwa na kitu ambacho kinakwambia, vyovyote vile bwana, iwe inavyokuwa. Na kinaanza kukupeleka, mbona hata watu wengine wanaishi hivi, wanaishi hivi, wanaishi hivi. Na inaua yale nguvu ya utendaji iliyoko ndani yako. Na kazi zako zinaanza kushuka, na ustawi wako unaanza kunyauka. Ukiona vitu namna ile, ujue kuna nguvu ya mauti ina operate karibu na wewe. Sifa kwa Yesu aliye hai. Jamani, twende pamoja. Bwana asifiwe. Ujue kuna nguvu ya mauti inafanya nini? Inafanya kazi. Lakini nataka nikwambie, mtu ambaye nguvu ya mauti haiko karibu naye, hata akifanya jambo leo akashindwa, anakuambia nitafanya tena kesho. Mbona mseme amina? Mwangalie jirani yako, mwambie nitafanya tena kesho. Kesho ikishindwa anasema nitafanya tena kesho. Kesho ikishindwa anasema nitafanya tena kesho. Iko siku nitatoka. Maana yake ndani yake kuna nguvu ya uhai ambayo bado ina charge nia yake. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, wakati Eliya alienda mlimani kuomba, sema ehe, sifa kwa Yesu. Alienda na mtumishi wake mmoja, si ndio? Akamwambia nenda baharini ukaangalie wakati mimi naomba. Yule mtumishi alienda baharini. Eliya akamuuliza, umeona nini? Akasema hakuna kitu. Eliya alimwambiaje? Nenda hata mara 7. Mtu wa Mungu hakati tamaa wakati uhai upo. Uhai ukiondoka ndio unakata tamaa. Lakini wakati uhai, nikisema uhai sio hii kutembea tu, ni ile nguvu ya uhai ya kimungu. Uhai uko ndani yako, huwezi kukata tamaa. Unaona tu namna unavyoenda, na kuna mahali utaenda utatoboa, kama wanavyosema siku hizi. Kuna mahali utatokea, kuna mahali utatokea. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. So Biblia inasema mtu akilishika neno langu hataona nini? Mauti milele. Maana yake ukishika neno lisilo lake, mauti utaiona ikitembea kwenye maisha yako kila siku, kila saa, kila wakati. Na utabaki ukisema labda kuna mtu ananifanyia. Mimi unajua wapendwa, labda kanisa litanisaidiaje, sijui au sijui tusemeje. Unajua mimi ukiniambia kuna mtu anakuchezea, alafu umeokoka, alafu una Mungu, alafu una Roho Mtakatifu, alafu una Roho wa Mungu ndani yako na nguvu za Mungu ndani yako, alafu eti kuna mtu anakuchezea, nitakujibu kirahisi, ni uzembe wako. Si umenielewa ninachoongea? Nilikuwa naangalia, kwa wale ambao mnapenda kuangalia mitandao, mimi naangalia sana kuangalia vitu fulani fulani. Siku moja kuna kijana mmoja alikuwa amekaa mahali amejiegesha. Amen. Amejiegesha tu ukutani. Alikuwa anacheza na simu. Wakaja vijana wawili na pikipiki yao. Pap, wameshika fimbo. Tunakwenda pamoja.
Wakamwekea yule mtoto shingoni ile fimbo yao, wakamwekea hapa. Ni kijana mdogo kama wa miaka 10 hivi, wakamwekea hapa. Alafu wakamwambia lete hiyo simu. Yule kijana mdogo akawapa simu. Alipowapa simu, walipotaka kuwasha pikipiki, akachomoa bastola. Muulize mwenzako, nani alisarenda kati ya hao wawili? Mwangalie usoni, mwambie nani alisarenda. Wamekuja na fimbo, wakaangalia na umri wa yule kijana, hawakujua alichobeba. Walipomtishia akawapa, walifikiri amesarenda, lakini akaingia akachomoa bastola. Alipoichomoa tu hivi, wakainua mikono juu, fimbo wakatupa chini. Alafu akawaambia vua viatu, wakavua. Vua t-shirt, wakavua. Vua suruali, wakavua. Mbele tembea bila pikipiki, acha hapa pikipiki. Wakakimbia miguu peku, na wakakimbia wakaacha pikipiki, na simu wamerudisha, na t-shirt wamenyang'anywa, suruali wamenyang'anywa, viatu wamenyang'anywa, na wamenyang'anywa na pikipiki wamenyang'anywa. Mimi natamani uniambie kuna mtu alitaka kunichezea, nikamtizama kwanza, maana neno la Bwana liko katikati yangu, nikamwangalia anavyocheza michezo yake ya kichawi, kiganga, whatever, and then alipomaliza nikachomoa neno la Bwana, nikawaweka chini ya ulinzi, nikawanyang'anya vyote walivyo navyo, na mimi nikabaki navyo. Lakini unakuta leo kanisa la Mungu ndio linalia kuliko wapagani. Watu wa Mungu ndio wanalia. Unajua, mimi sioni kitu kinaenda, sioni kitu kinafanya nini, sioni kitu kina nini. Oye, zeni. Ha? Sasa huyo Yesu mtulie naye. Jamani kanisa la Bwana, huyu Mungu tuliye naye anatutofautishaje sisi na wale? Kama hatuwezi kuwadhibiti wale, hata vitu vidogo tu tunashindwa. Ni kwa sababu unaishi nje ya kitu Mungu alisema. Unaishi sana ndani ya vitu watu wanavyosema. Watu wamekutishia, wanakueleza habari za shetani kuliko habari za Mungu aliye hai. Wacha nikuletee habari za Jehova. Wacha nikuletee habari za Mungu aliye hai, ambaye alisimama mbele ya Farao na Farao akasema hakika huu ni mkono wa Bwana. Wacha nikuletee habari ya Mungu ambaye alisimama mbele ya bahari ya Shamu akaipuliza tu kwa pumzi ikaachia njia. Mwangalie jirani yako, mwambie kinachokusumbua sijajua nani alikusemesha. Hicho kinachokusumbua mimi sijui ni nani alisema. Haleluya. Ukichukua maneno yasiyotokana na pale Mungu alikosema, mimi nakuhakikishia mauti utaiona. Lakini ukichukua maneno ya pale Mungu alichosema, mauti itakuheshimu na itakimbia. Nilijifunza kitu kikubwa sana, utulivu wa yule kijana nilivyomuona, umri wake na namna aliwafanyia wale jamaa. Na ni mdogo na wao ni wakubwa. Wamekuja na pikipiki maana waweze kukimbia haraka, lakini kwa kile alichokuwa amebeba hawakuweza kukimbia tena, wakatulia. Nataka uweze kuwatuliza adui zako. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu anatamani uwatulize adui zako. Sifa kwa Yesu aliye hai. Wangapi wanasema inawezekana? Sio uwapambe adui zako. Amen. Sio ufanye nini? Sio uwapambe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mtu anavyopamba maadui zake. Ukishapamba maadui zako, usitegemee tena kuna kitu kitatendeka cha kukusaidia. Unatakiwa umpambe aliye upande wako. Ukimpamba aliye upande wako. Kwa nini Paulo na Sila waliimba kule gerezani na gereza likafunguka? Kwa nini hawakukaa gerezani wakasema wametuweka gerezani, huku gerezani pabaya sana, gereza hili ni ngumu, gereza hili nini? Lingefunguka kwa kusema namna hiyo? Hakuna. Walifanya nini? Waliimba, maana yake walisifu Mungu, wakaomba, wakasifu, wakaomba. Ndio tu walichofanya. Wakasifu, wakaomba, wakasifu, wakamsifu aliye upande wao. Na yule aliye upande wao walipomsifu, nisikize vizuri sana, akaangalia mazingira. Jamani, wale wenye watoto kama mimi, Bwana asifiwe. Mtoto mwenye akili na mwenye namna ya ujanja, akitaka kuchukua kitu kwa baba yake, anamsifu kwanza.
Anakuja anasema, "Dadi, dadi, mimi nakuamini. Wewe ushindwagi. Dadi wewe ni mzuri, alafu mimi nakupenda, nimekumisi." Anatengeneza mazingira. Mwisho anasema, "Baba, unajua ile nani yangu imeisha." Nilikuwa naita. Yaani ukilinganisha sifa alizokupa na kitu alichokuomba, yani unaishiwa pose. Huwezi tena kumwambia sina. Unasema tutapambana. Kama hauna, unasema tutapambana, ngoja tutapambana, usijali. Maana amekuonyesha anavyokuamini. Lakini wewe fikiria akianza kusema huko barabarani, yani mimi madaftari yameisha tu, mifuko imeisha, kalamu zimeisha, yani analalamika tu. Unamsikia. Unaweza ukamwambia, kwa nini ukusema? Kwa hiyo ukilalamika utapata. Si ndio hivyo jamani? Jamani, Bwana asifiwe. Kwa kumsifu adui au kusifu mazingira magumu yako hakutakusaidia kutoka kwenye mazingira magumu, lakini kumsifu Mungu aliye upande wako. Na ndio maana Mungu anasema msifuni Bwana, msifuni Bwana. Maana kinywa chako kijae sifa. Kinywa chako kikitoa sifa, maandiko yanasema pingu za chuma, haleluya, pingu za chuma na minyororo ya shaba inawaendea maadui zako. Yaani unapomsifu Bwana, unapomtukuza, unapomuinua, unapomsifu katika mazingira yako yoyote yale, ndipo pingu za chuma zinaenda kumkamata adui yako na kumweka chini ya mamlaka. Lakini unaposhindwa kufanya namna hiyo, ina maana unaishi kitu kingine na Mungu anashindwa kusaidia, mauti utaiona. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Usije ukaruhusu kitu kutoka mahali ambako sio Mungu alisema. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sifa kwa Yesu kanisa. Hebu tuende kwenye kitabu cha Yohana. Ukitaka Mungu aishi ndani yako, hebu sema Mungu aishi ndani yangu. Jamani, wangapi wanapenda Mungu aishi ndani yao? Sifa ya mtu anayestahili Mungu kuishi ndani yake lazima uwe nayo. Anasema hivi katika Yohana 14:23. Yohana 14:23. Maandiko yanasema hivi. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, na nasi tutakuja na kufanya makao kwake. Naomba urudie maneno haya ujue wewe unaenda kuwa mtu wa namna gani. Hebu sema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mimi sijaelewa kama unaelewa uzito huu. Nataka nikupe mfano rahisi. Mimi nimekuita hapa kukufundisha tu. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Mimi naishi Arusha. Kule Arusha mara nyingi tangu zamani hizo tuna bahati sana na neema ya kukutana na viongozi wa serikali mara kwa mara. Sasa usiseme kwa nini, kila mahali pana nafasi yake. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani pale kwetu wanapita kila saa kila saa. Sasa kwa sababu hiyo Arusha ina watu wengi sana ambao ni marafiki wa viongozi wa ngazi za juu. Tunakwenda pamoja? Jamani, nyie watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ina watu wengi sana. Sasa kwenye miaka ya nyuma hapo kidogo, sitakwambia ni miaka mingapi, kuna familia moja ilikuwa na urafiki na rais mmoja wa Tanzania, kutokana na jinsi hiyo familia ilivyochangia mambo fulani ya nchi ya Tanzania na maendeleo yake na vitu vinginevyo. Sasa yule rais bwana, sikiliza, yule rais akasema siku moja, nataka nikamtembelee fulani siku fulani. Amen. Nisikilize, hizo ni gari zimewaka jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mpungie namna hii basi katika jina la Bwana. Wakati mwingine shindana na vitu hata vidogo vidogo vishinde. Yule rais akasema kwa utaratibu wake, nataka nikamtembelee, labda tuseme kwa mfano mchungaji wetu hapa, nataka nikamtembelee mchungaji Gideon tarehe fulani. Sasa alipomaliza kusema namna hiyo, kuna itifaki na kuna itifaki zao, si ndio? Kuna namna zao. Alipomaliza kusema, Hiyo imeshakuwa ni agizo la rais. Yaani tayari ni tamko. Rafiki yangu, nataka nikwambie, kama ungejua maana ya Mungu kusema na sisi tutakuja na kufanya makao kwako, yaani ungejua maana ya hilo neno, mimi nakwambia maisha yako yangebadilika. Mchungaji, wiki moja kabla rais hajafika kwenye ile nyumba, kiliingia kikosi hapo nyumbani kwa huyo mtu. Wale watu wanaingia bwana, hawakuombi ruhusa, wanakuja tu wanabisha hodi. Sisi tumekuja hapa, Mheshimiwa Rais atafika hapa siku fulani, kuanzia leo ni siku kadhaa. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kufanya mambo ya kiitifaki. Unajua ile nyumba bwana, wale jamaa waliingia ndani wakaangalia viti vilivyoko sebleni vikatupwa nje. Yaani yule mzee aliambiwa tu nenda kaa pale. Yaani aliona tu viti vinatupwa, makochi yanatupwa, vitu, kuna matakataka yanatupwa nje, tupwa tupwa tupwa. Wengine wakageuka wakazunguka. Ni nyumba zile za kizamani kidogo, vyoo viko nje, wakaangalia choo cha nje kikapigwa kikavunjwa vunjwa. Yaani yeye anatulia tu, kuna kitu kinatendeka. Mchungaji, nakwambia ndani ya ile wiki moja ile nyumba ilibadilika ikawa ikulu. Ndani ya ile wiki moja nyumba ilibadilika, nyumba ikapigwa rangi, nyumba ikabadilishwa vitu, yani na hivyo vitu vyote vilivyobadilishwa, rais alikuja akakaa pale kwa masaa haya na akaviacha na akaondoka, lakini familia imebadilika. Mungu anasema hayo makofi, sijui kama unayaelewa. Nataka nikwambie, hebu muangalie jirani yako, mwambie kwa maisha haya unayoishi na matamko yako mwenyewe unayotamka huko barabarani, Mungu anaishi kwako kweli au mnasalimiana kwa mbali kwa mtandao? Yaani Mungu anaishi. Sikiliza, Mungu anapokuja kwako ni serikali ya mbinguni inashuka pale. Ndio maana Yesu alisema ufalme wako uje. Sasa Kingdom of God, ufalme wa Mungu unakuja kwako, alafu na vibaka nao wanakuja. Hey, haiwezi kueleweka. Haiwezi kueleweka. Wakristo, mimi nakuomba wewe mtu uliokoka, Mungu anaishi kwako, alafu bado na mchawi anachukua jina lako analipeleka kwa mganga ambaye huyo mganga hata hamjui Mungu, hajui chochote, na bado yule mganga anabaki salama, alafu wewe ndio unapigika, alafu wewe ndio uanze tena harakati, baba ninakuabudu, sio unaenda kuabudu, nimekuja baba, nimefinywa jana usiku, nimekandamizwa. Yaani Mungu anaishi kwako, alafu vibaka wa kiroho wanakuja kwako. Haiwezi ku make sense. Haiwezekani Mungu akaishi kwako na vibaka wakaishi kwako, haiwezekani. Mimi nakwambia, nenda kwenye kitu Mungu anasema atakaa kwako. Mungu akikaa kwako, kama president akija kwako, unalindwa kiasi hicho, vitu vinasafishwa. Mimi ninaona maisha ya watu yataenda kusafishwa Bwana. Mimi ninaona kuna kitu. Wewe badilisha mazingira, hamia kitu Mungu alisema, ataingia ndani, atatuma vijana wake. Hebu mwambie mwenzako, Mungu atatuma vijana wake. Mwangalie usoni, mwambie Mungu atatuma vijana wake. Vijana watakuta huko ndani magonjwa utaona yanatupwa nje, umaskini utaona unatupwa nje, sijui nini inatupwa nje. Watakujenga upya, watakujenga upya, watajenga kuta zako. Biblia inasema kuta zako zitakuwa almasi na dhahabu na fedha. Kuta zako, malango yako yatakuwa ya dhahabu, yatakuwa ya almasi. Mungu anawezaje kuishi nyumbani kwetu? Anawezaje kuishi na sisi alafu bado eti vibaka wa kuzimu waje kwetu? Haiwezekani. Hizi ni kanuni za kiroho. Nipungie namna hii katika jina la Bwana. Kuna siku moja niliwahi kufundisha hapa, sikumbuki ni semina ile ilikuwa na kichwa gani, lakini nikakwambia ukiona wachawi wanapita pita sana karibu na wewe, ujue unaishi mtaa wa vibaka, haujaenda mtaa wa watu muhimu. Ukienda VIP area, sijui kama mnanielewa, ukienda ukaishi eneo linaitwa VIP area, area ya watu maarufu, hata ukidondosha simu unaletewa. Kwa nini? Kuna ulinzi wa kila namna. Kuna ulinzi wa kila namna. Kuna CCTV kamera, kuna mageti, kuna watu wanalinda. Yaani ukidondosha hata kitu unarudishiwa.
Lakini ukijikuta kwenye maisha yako kila siku hakukosekani pepo mmoja amepita upande huu, amepita upande huu, ujue kama ni kule kwetu tungesema unaishi mtaa wa Matejo. Wale wanaotoka Arusha wanaelewa Matejo, kuna mtaa unaita Matejo kule Arusha. Ukiingia ndani mchungaji, unaingia na unageuka saa hiyo hiyo unafunga mlango. Maana ukiingia na kueleza Mungu sio dhaifu namna hiyo. Yaani Mungu hawezi kusubutu kwenda serikalini akaweka mtu wake. Kwa hiyo Mungu anakaa tu huku anapiga makofi na baadaye serikali ikija. Hujasikia juzi kuna kanisa limefungiwa? Hujasikia? Mbona mnakuwa kama hamjasikia? Hamjasikia? Kitu gani kimefungia hiyo kanisa? Si mamlaka? Si mamlaka? Sasa wewe wa Kristo, mimi nawaambia kila siku. Mimi namshukuru Mungu alishanituma kwenye position yangu ya hii kazi nafanya. Mimi nisingepiga hii kazi, ningeenda. Lakini hii kazi yangu niko tight, yani ratiba imejaa. Kwa hiyo nitashindwa huko kwingine. Kwa hiyo naamua tu kupiga hii. Lakini nataka nikwambie, angalia watu wa Mungu, mtumishi ni waoga. Lakini wakati huo huo wanasema Mungu aliyekuwa na Daudi, mbona hawi na wewe? Mungu aliyekuwa na Musa, mbona haendi na wewe? Mungu aliyekuwa na Yusufu, mbona haendi na wewe? Nataka sasa hivi ulimwengu na kizazi cha leo, angalau hata watoto wako waseme Mungu wa baba yangu, Mungu wa mama yangu. Au hujasoma kwenye Biblia watu wanataja bibi zao, akina Tito. Nasema bibi yangu yule ndiye alinifundisha imani. Punga namna hii katika jina la Yesu. Hebu muangalie jirani yako, mwambie hivi, ikitokea leo haupo, watu watakukumbuka kwa kitu gani cha kimungu wewe? Mwangalie, mwambie watakukumbuka kwa kitu gani cha kimungu. Yaani watakumbuka Mungu amepita na wewe kwa kitu gani hapa? Watakumbuka nini? Kitu gani kitabaki hata kwenye familia yako kwamba Mungu alipita na mtu fulani ambaye ni mama au baba au shangazi au mjomba, basi kwenye hii familia watakumbuka nini? Ni lazima tukubali watu wa Mungu tuwe watu wa tofauti. Na hiyo ni kwenye mfumo tu wa kufahamu na kuelewa. Sio swala la kuombewa, maana watu wamestiki kwenye kuombewa. Sikiliza, sio swala la kuombewa, ni swala la kuelewa. Na ukielewa unaamini, na ukiamini kinakuwa cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, ukielewa unaamini, na ukiamini ni cha kwako. Kanisa, tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Kama Mungu alitembea na Yusufu, anaweza kutembea na sisi leo. Kama Mungu alienda na Musa, anaweza kwenda na sisi leo. Amen. Amen. Kama Mungu alienda na Yakobo, anaweza kwenda. Yakobo ameishi. Mimi sijui kwa nini Mungu ananiambia nirudi. Sikiliza, nataka uwaone wachawi kama nyau na hawawezi kufanya kitu. Yakobo aliishi nyumbani kwa nani? Kwa Laban miaka 20. Laban alikuwa mganga wa kienyeji yule, mpiga ramli, ana miungu kibao, mpaka mtoto akamuibia kidogo miungu yake akaenda nayo. Lea aliiba miungu kidogo akaenda nayo. Na Labani akajua kuna miungu yangu imeibiwa, akaifuata. Lea naye akamkomesha, akaenda akajifunika kitandani akasema niko kwenye taratibu za akina mama. Nani jamaa akashindwa kuingia kwenda kutafuta yule miungu yake. Na Yakobo akawekeana mpaka. Lakini Labani alikuwa mwabudu miungu. Lakini Yakobo amekaa kwa Labani miaka 20. Labani ametafuta namna ya kumnyima Yakobo mali. Kila akifungua mlango huu wa pepo hili, akifungua tu pepo liende, mali yake ndio inaenda. Akifungua huku mali yake ndio inaenda. Wewe leo unafanya kazi, watu wa Mungu wengi wanafanya kazi mitaani huko na wapi, eti wao ndio wanarudi nyumbani na watu wa giza wanaendelea. Hiyo haitakiwi hata siku moja. Hiyo haitakiwi. Nasema haitakiwi. Piga kelele, sema haitakiwi. Mungu hajasema sisi tutafukuzwa, mchungaji. Mungu amesema utamfukuza Mhiti, Myebusi, Mkanani, Mhivi, Mwamori, Mgirigashi na Mperizi, na wewe utatawala katika nchi ya maziwa na asali. Lakini angalia leo watu wa Mungu wanaenda na ile imani mpaka unajengewa, naambiwa, nakwambia ukifika mahali, sio kila mahali ukifika, sio kila mahali ukifika kila mahali ukae kwanza uangalie. Yaani unaenda ukitegea tegea namna hii.
Sikiliza ndugu yangu nikwambie, Yakobo alikaa kwa Laban miaka 20. Na Laban alikuwa na mapepo ya kutosha. Laban alitaka kumdhulumu Yakobo mara 10 na akafeli. Sema amina. Sema amina. Mwangalie jirani yako, mwambie huyo Mungu wa Yakobo ndio wa kwako au huyu wa kwako ni yupi? Tunataka tujue leo. Yaani ndio unaishi kwa kile alichosema yeye. Yaani ndio unaishi, ndio tunaishi hicho alichosema. Nataka nikwambie, geuza mind yako. Kama Mungu alienda na Yakobo. Mimi naangalia ule mchezo wa Laban na Yakobo. Laban anamuita Yakobo, anamwambia, Yakobo, nitakulipa nini bwana? Umechunga mbuzi vizuri, nitakulipa nini? Yakobo anamwambia, utakavyoona tu. Anambia basi nitakupa mbuzi wa madoa madoa, watakuwa kwako. Yakobo akasema sawa. Yakobo ametoka pale kuanzia kesho yake. Hebu sema kuanzia kesho yake. Mbuzi wote wanaozaliwa madoa. Kuanzia kesho wote wanaozaliwa madoa. Wakazaliwa madoa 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 madoa. Labani anakuja kuinua macho, anaona madoa madoa tupu. Akamuita tena Yakobo. Yakobo, hivi nilikwambiaje? Uliniambia mbuzi wa madoa. Ulisikia vibaya. Nilisema wale wa milia miraba miraba ndio wa kwako. Yakobo akasema sawa. Anatoka pale, kesho yake wanaanza kuzaliwa milia. Mpaka anakuja kushtuka hakuna mbuzi wa rangi yake. Na siku hiyo hiyo Mungu akamwambia ondoka, mali imetosha. Na Yakobo akachukua mzigo akaenda. Wewe ndugu yangu umekuwa mtu wa ni Mungu huyo. Mwangalie mwenzako, ni neno la Mungu huyo ndio unaliishi, alafu unalalamika. Nataka nikwambie kitu moja. Mungu yuko tayari kukuthibitisha kwamba we ni mtoto wake. Mungu yuko tayari kukuthibitisha kwamba we ni mtoto wake. Unaweza ukamtikisa mtu mmoja ukamwambia Mungu yuko tayari kuthibitisha ya kwamba wewe ni mtoto wake na umeshika neno lake. Yuko tayari, yuko tayari, yuko tayari. Ni wewe uwe tayari kusimamia alilosema Mungu. Kaza, tunatumia lugha siku hizi, kaza, acha kulegea, kaza, kaza kabisa. Yaani mtu akikwambia haiwezekani, mwambie inawezekana tu. Akikwambia haifai, na mwambie itafaa. Akikwambia itatokea, mwambie itatokea. Kama Mungu alimleta Lazaro atafanya kwangu. Kama Mungu alikata bahari atakata kwangu. Simamia kile Mungu amesema mpaka uone kimetokea. Mungu atawashangaza maadui zako. Kanisa la Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie namna hii katika jina la Bwana. Shetani ana akili, anakudanganya, anakuzungusha, anafanya mpaka mahali anakufikisha mahali anakulegeza. Unafika mahali unasema hata kama sina mali, lakini mimi ni tajiri wa kiroho, taenda mbinguni. Tajiri wa kiroho, panda basi gari la kiroho uishie zako nyumbani. Wakuta utajikuta unaomba lift huko na saa nyingine unanyimwa, unakasirika na unaanza kuleta maneno ya ovyo ovyo. Unajua si wale watu na magari yao, na wengine ni Freemason. Freemason utakoma kama utabadilika. Mimi nakwambia utakoma kama ubadiliki hapo. Ishi kitu Mungu alisema. Mungu alishasema ninyi ni chumvi ya dunia, wewe ni dira ya ulimwengu huu, wewe ndio taa. Nataka nikwambie leo, yule atakayekubali hataona mauti. Mauti itaondoka kwenye biashara, mauti itaondoka kwenye ndoa, mauti itaondoka kwenye afya, mauti itaondoka kwenye akili yako, mauti itaondoka kwa watoto wako, mauti yote iliyopandwa itaondoka. Na kabla hujaenda kaburini na kuombea uyaone mema ya Mungu. Before hujawa mzee wa kuchoka, Mungu akuongezee miaka, Mungu akuongezee siku, Mungu asimamishe jua lako lisizame, Mungu asimamishe mwezi wako usipande, Mungu asimamishe afya mifupa yako isisagike, Mungu asimamishe macho yako yasipofuke, ili uone fahari ya Mungu itakayokuzingira kabla hujachakaa, kabla hujaseka, kabla hujaoza. Mungu na akutendee mema katika jina la Yesu aliye hai. Nasema Mungu akupe hayo macho, macho yako yasizeeke kabla, yasipofuke mchungaji, yasipofuke. Hata kama utafika mahali ukastaafu, kustaafu hii ni kanuni zetu tu, lakini upako wa Mungu utabaki na wewe. Mungu akupe jicho ukaone matokeo, ubarikiwe. Mungu awape uone matokeo.
Na ukiamini namna hiyo, nakwambia hautahesabu miaka, utaangalia mema ya Bwana. Haijalishi miaka ni mingapi ndugu yangu. Ukiamini Mungu alichosema, hutaiona mauti. Lakini ukienda na formula ya dunia, kwa sababu dunia ina formula yake, na Mungu ana formula yake, na shetani ana formula zake. Formula ya dunia inaogopesha, formula inatisha ya dunia. Dunia inakuambia ukishafika miaka 40 kwenda mbele, uko kwenye hatari ya kansa, uko kwenye hatari ya pressure, uko kwenye hatari ya sukari, uko yani wao wamekuwekea hapo, uko kwenye mahatari, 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 mahatari. Na wewe sasa kwa kichwa chako ilivyo, unasema hiki ni kitu cha kitaalamu, kitu cha kitaalamu. Hawa watu ni maprofessional bwana, maprofessional wenzetu hawa. Wenzenu gani? Nakwambia sikiliza. Watakuua haraka hawa. Jamani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nipungie namna katika jina la Bwana. Biblia inasema, Mungu akasema wenye haki wa Bwana watafurahia kazi yao kwa miaka mingi. Lakini Mungu akasema wataona wana wa wana hata kizazi cha pili na cha tatu cha wamtumainiao Bwana. Sasa mwanangu, hapa dunia imeshakuwekea limit miaka 40. Sasa miaka 40 hata watoto wamemaliza shule zamani? Hawajamaliza. Kwa hiyo hata kazi ya mtoto wako hujaona. Hata mshahara wa kwanza wa mwanao hujaona. Mjukuu hujaona. Maana kama una miaka 40 pengine mtoto ana miaka 20 au 10 na. Lakini wameshakupangia magonjwa yaliyoko mbele yako na wewe umesadiki kabisa kabisa. Hapa na miaka 40. Ukishakuwa 40 ndio matatizo, magonjwa yanaanza kuja. Wewe ndio unayaita. Sikiliza, wewe ndio unayaita. Mungu hajasema kufika miaka 40 na kuletea magonjwa. Haujapiga makofi maana hujanielewa. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe shauri yako, amua utakavyoishi. Sikiliza, Mungu anasema katika Zaburi ya 103, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akupa uzee wa nini? Wa neema. Wewe unasema ndio hali yenyewe, magonjwa yanakuja. Chagua utakachoishi. Ukiishi neno. Mimi namkumbuka baba yangu mmoja, kila nikimwangalia nikichati naye huwa nacheka sana. Ni mtumishi wa Mungu. Alifika hospitali akaambiwa, alafu alikuwa ni mtu mzima sasa, mwenye zaidi ya miaka 50 na kitu, alikuwa anaenda 60. Akaambiwa moyo wako umeharibika 50%. Na umeharibika kwenye yale maeneo nyeti, kwenye valve kule, si kwenye nini, kwenye nini, ndio kumeharibika. Kwa hiyo daktari akamwambia, kwa kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu. Na unajua unaweza ukakutana na kitu, ukapigwa na kitu kizito, kama wewe sio mzito, ukajikuta umekufa hapo hapo. Nataka nikwambia yule jamaa anaongea naye ni daktari wake kweli, na kweli yule baba ni mtumishi, ni mchungaji. Anamwambia, mchungaji, wewe ndio unasema mbinguni ni pazuri. Kwa hiyo siogopi kukwambia kwa sababu wewe kwa habari ya mbinguni sina shaka. Anamueleza na mchungaji anamwambia ni kweli. Akamwambia sasa, unajua kwa hali ulionayo una wiki hizo za moyo kufanya nini? Kazi. Wiki hizo 3. Kwa hiyo sio tatizo, umeshafanya kazi, watoto ameshamcancel, amemuuliza mpaka watoto wake na nini na nini, so umeshapata watoto, umeshafanya kazi na nini, yani akamweka ili ajione hakuna haja ya kuwepo duniani sana tena. We mwangalie mwenzako, mwambie tusizoeane kwenye hilo eneo bwana, tusileteane mzaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sina haja ya kuonekana duniani sana. Nani amekwambia? Mbinguni hamna kazi. Kazi iko hapa. Na ili ufaidi mbinguni ni ufanye kazi kubwa. Ukifanya kazi kubwa mbinguni unaenda kuwa tofauti na wenzako. Usifikiri mbinguni watu wanafanana. Watu, Biblia imesema mbinguni hatufanani. Kuna wengine watang'aa kwa fahari ya jua, wengine fahari ya nyota. Kwa nini? Kutokana na walivyoishi. Sasa wewe unakatiza, natengeneza nani yangu, fahari yangu huko, unaniambia eti una nafasi sana ya kukaa hapa. Tusitaniane kwenye hilo tafadhali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe unataka kuwahi, nenda kawahi. Lakini mchungaji akamsikiliza, akamwambia sawa. Kwa hiyo unataka kuniambiaje? Akaniambia, maana yeye alikuwa anataka kuomba kibali cha kwenda India kupata matibabu ya ngazi za juu kule. Akamwambia kwanza ulivyo huwezi kupanda ndege ukaenda India. Haiwezekani. Na kwa taaluma yetu kama madaktari, nikikuruhusu mimi kupanda ndege, ukifika kule ukafia kwenye ndege au ukafika kule umeharibika moyo wako zaidi ukafa, wataniambia mimi sikufanya kazi kitaalamu. Kwa hiyo wanaweza hata kuninyang'anya leseni ya matibabu. Kwa hiyo ninakuomba nenda nyumbani. Yaani akaanza kumwelekeza, panga watoto wako vizuri, nini nini, ukimaliza hizi wiki 3 fanya hata na kasherehe na watoto wako, nini nini. Akamweleza tu, alikuwa na nia nzuri kama daktari. Yule mchungaji akamwambia, dokta, mambo yote uliyosema umesema vizuri na mashine imeona sawa. Kosa liko mahali pamoja tu, kusema siku ya kufa kwamba nina wiki 3, hiyo haipo. Kwa sababu kwa nini upige makofi? Sasa akamwambia hiyo ya kusema nitakufa eti nina wiki 3, hiyo haipo. Kwa sababu Biblia, neno la Mungu linasema kwenye vita ya kifo hakuna anayeweza kuhusika, ni Mungu peke yake. Sasa nyie mmetoka wapi kuja kuweka deadline? Ni kweli naumwa, kuumwa ugonjwa hauna mamlaka ya kuamua nife lini. Ugonjwa ni kitu ambacho kinaweza kikaondolewa. Wewe unaniambia, akamwambia mimi bwana, habari ya kifo hiyo ndio umekosea wewe na mashine yako, lakini hivyo vingine ulivyoona sijui moyo umeharibika ni sawa. Moyo unaweza hata ukaning'inia, kama mwenye mamlaka ya kifo hajasema, utaning'inia na endelea na kazi. Ningesikia mtu anapiga makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule daktari akamtafsiri kwamba amepata nini? Kuchanganyikiwa, confusion kidogo, kwa sababu ya mshtuko. Kwa hiyo ni psychological problem. Akamwambia basi mchungaji, hamna shida, nitakuandikia siku za kurudi. Akamwandikia siku 30. Akijua ikifika siku ya 21, 22, 23 hakuna mtu hapo. Kwa hiyo akarudi nyumbani. Siku ya 25 kama sio 26, mchungaji akatuma na daktari akatuma kimessage kidogo chepesi kinasema hello. Maana anaogopa kupiga, maana inawezekana watu wako kwenye matanga au msiba. Kwa akatuma kidogo tu hello. Kile kimessage kikaingia kikamkuta mchungaji yuko ofisini na anaendelea na shughuli zake. Yeye akaandika kwa haraka, ninamshukuru Mungu aliye hai. Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi kwa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Yakaandika, ninamshukuru Mungu aliye hai, ninaendelea vizuri, ninasubiri tu ile tarehe niweze kuja. Sijui wewe unaendeleaje dokta wangu. Akasend. Mchungaji daktari alipoona ile message akajua jamaa hajafa huyu. Hakuna kufa kwa sababu wamepanga, hakuna kufa kwa sababu wamefikiri, hakuna kufa kwa sababu wanawaza ufe. Huwezi kufa kama yule unayemtegemea hajasema. Ubarikiwe na Mungu aliye hai. Daktari akapiga yeye sasa simu. Prrrr, ikaita kwa mchungaji. Halo baba mchungaji. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mzima mzima. Unaendeleaje? Mimi niko sawa. Uko wapi? Niko ofisini kwangu, naendelea na shughuli. Nasubiri tu kesho kutwa hiyo tarehe ifike nakuja. Baba uje baba, na mimi nakusubiri. Nataka nikwambie, yule mchungaji alirudi siku ya 30, akafika kwa yule dokta na dokta akamwambia sikupimi tena. Akamwandikia barua ya kwenda India na akarudi nyumbani, akakaa tena mwezi mzima akitafuta hela. Alikuwa anatakiwa milioni 50 kwa ajili ya yeye kwenda na mtu mmoja wa kumsaidia. Akatafuta tena pesa kwa mwezi mzima, zimekuwa siku 60. Akaenda India. Alifika India, na kueleza kitu cha mtu anaishi mpaka leo. Akaingia India, akapelekwa kwenye vipimo kulingana na taarifa yake ilivyotumwa. Akapelekwa haraka kwenye vipimo. Yaani walipotoa vipimo, madaktari wakaitana wakamzunguka kwanza, wanamwangalia kama ni mzuka, ni mtu, yani ni mtu. Alafu wanamuuliza unajisikiaje? Sasa najisikiaje? Mimi niko sawa, kasoro tu hiyo hali ambayo ipo kwenye maumivu ya ugonjwa. Sasa yani wanajifikiria, mbona haanguki? Mbona ameweza? Umekujaje? Fikiria huko India mtu anakuuliza umekujaje? Si umekuja kwa ndege? Kuna maswali hapo jamani. Huko India umetoka Tanzania, alafu mtu anakuuliza umekujaje? Si unakuchanganyikiwa? Maana walikuta ule moyo umeongezeka uharibifu mpaka 75%. Lakini bado hajafa. Uelewe hicho ninachoongea.
Umeharibika 75%, bado hajafa na anatembea, hajawekwa kwenye wheelchair. Kifo, kufa kwako hakuko kwenye mamlaka ya ugonjwa, wala kwenye mamlaka ya wachawi, wala kwenye mamlaka ya watu, wala kwenye mamlaka ya chochote. Iko kwenye mamlaka ya yule unayemtegemea. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Nipungie namna hii kama unanielewa sawa sawa. Sasa shida ni kwamba kama huyu baba asingekubali kuishi alichosema Mungu, angekufa. Angekufa. Lakini kwa kuwa aliamua kuishi alichosema Mungu, anasema jamani, kwenye habari ya kufa sijui na nini na nini, aliye na mamlaka ni Mungu tu. Swala wewe umeona ugonjwa, ishia kwenye ugonjwa, lakini swala la kuniambia unakufa halipo. Ubarikiwe na Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie ni maneno gani yanakusumbua, na ni maneno gani yanakuumiza, na ni maneno gani yanakutisha. Maneno ya wanadamu na vitu vingine yana mauti. Jioni ya leo nataka nikwambie, Mungu ambaye amesema ukishika neno langu tutakuja na Baba, tutafanya makao kwako. Hebu nikuulize leo, Watanzania, Bwana asifiwe. Haleluya. Ukirudi nyumbani leo ukamkuta rais wa Tanzania yuko nyumbani kwako, mwangalie jirani yako, mwambie utajisikiaje? Yaani ukirudi nyumbani kwako tu ukamkuta yuko nyumbani kwako Mheshimiwa Rais. Kwanza tu kama atakuwa nyumbani kwako, ujue hiyo nyumba itakuwa imezungukwa na usalama wa kila aina. Yaani kila kitu kinalindwa. Siku hiyo utakula bata vibaya mno. Maana chakula kitakacholiwa pale sio kile ulichokizoea. Vitaletwa vyakula na vya majirani na nani, na hata mbwa walioko pale kwako na paka watashukuru Mungu kwamba president amefika hapa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na rais akiondoka, kama amepitia kwako akiondoka, hakuna mtu atakayeamini kwamba wewe ni mtu wa kawaida. Wote watakuheshimu. Wote watakuheshimu. Muulize mwenzako, kwa nini wewe unaishi na Mungu alafu unabaki kuwa kawaida? Kama hakuna kasoro kwenye mawazo yako, kwa nini uishi na Mungu? Kwa sababu tunaposema Daniel, tunajua simba walimheshimu. Si upige makofi wewe binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema Daudi, tunajua Goliath alianguka mbele yake. Glory to God. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sifa kwa Yesu aliye hai. Tunaposema Musa, tunajua Farao aliona mziki wa Musa na Mungu wake mpaka akarudi akasema ni Bwana anampigania. Wewe nini kinatokea kwako? Wakati Mungu amesema tutakuja na kukaa, ina maana ameweka kigezo. Anasema ikiwa utalishika neno langu tutakupenda, na kama tutakupenda mimi na Baba tutakuja na kufanya makao kwako. Tatizo kinachomfukuza Mungu asikae kwako, hata kama unamwamini, anakataa kuja kukaa kwako, ni kwa sababu anaona maneno yanayoishi ndani sio yale ya kwake. Uko pamoja na mimi? Una maneno umepandikiziwa. Wakati ulipozaliwa siku ile ya kwanza tu alikuja shangazi, na shangazi akasema huyu mtoto hakuna kitu hapa. Ndio unaishi hilo neno mpaka leo. Yaani mimi nimeanzaga maneno mabaya tangu nimezaliwa. Tangu nimezaliwa. Ndio hiyo unaishi ujinga wako, ondoka hapo. Toa hiyo. Unajua siku ile ulipokuwa unaenda, siku ile nilipoolewa kwenye hii boma, walianza kusema tu mimi sifai. Nani alisema sifai? Nani alisema sifai? Kwani yeye ndiye ananichagua? Anayesema sifai ni nani? Na wewe unaanza kunyong'onyea. Washasema sifai, washasema sifai. Nani alisema sifai? Mungu anashindwa kuja kukaa kwako kukuthibitisha unafaa kwa sababu umeishi kile walichosema wao. Lakini ungeweza ukaishi kile Mungu alichosema kwamba mimi ni chumvi ya ulimwengu, nimefika kwenye hii boma, ingawa wanasema sifai, lakini mimi nitakuwa chumvi hapa, na Mungu atadhihirisha mimi ni chumvi hapa. Unawapa muda kidogo tu, unashangaa wote wanaanza kugeuka, anasema yani hatukujua kabisa, Mungu atutetea mtu wa bahati, Mungu atutetea mtu wa bahati. Kwa nini? Kwa sababu ulisimamia kile Mungu alisema, na Mungu akaja akaprove, akasema huyu ni nani. Problem unaishi yale maneno yanayokutishia. Mwangalie jirani yako, mwambie nisisikie hayo maneno kwako tena, katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akija kuishi kwako, nyie vijana hapa, Mungu akija kuishi kwenu, hii habari ya maisha magumu, sioni cha kwenda, sina nani, utaona kila kitu.
Kila njia itafunguka, kila njia itawekwa sawa, na utaziona njia. Hakuna kitu chochote kimepungua hapa duniani. Baraka zipo tele hapa duniani, lakini huwezi kuziona hivi hivi mpaka Mungu aingie akae pale, afumue kila kitu kilichowekwa juu yako, kila kilichowekwa juu yako ambacho hakiendani na wewe atupe nje, alafu anatengeneza vitu vyake ndani. Huwezi kuchukua muda mrefu, utaona muujiza unatokea. Wewe unaweza kusema, mtumishi, unajua nimepambana sana. Sijui kama umepambana, lakini majira yamefika. Mungu atakuja kukaa kwako, atafanya makao kwako. Akikaa Mungu kwako. Jamani, niliwahi kuwapa mfano hapa siku moja. Haleluya. Mifano mimi na mingi jamani. Yesu awabariki sana. Wangapi wana amani mpaka sasa hivi? Nilishawapa mfano hapa siku moja, kwambia mzee mmoja alienda akapata neema ya kupiga picha na rais na waziri mkuu. Picha. Akaenda kesho yake akanunua gazeti la serikali. Akijua yule mzee alikuwa na akili, nampenda sana yule mzee, mpaka leo yupo hai. Akaenda kesho yake alipopata nafasi ya kupiga picha na rais na waziri mkuu wa Tanzania wa wakati huo, akaenda akanunua lile gazeti, akakuta ile picha, akachukua lile gazeti, alilificha kama mtu anaficha document za thamani. Siku moja ndani ya wakati ule ule, utawala ukiwa ule ule, akaenda kuomba umeme. Mtoto wake alikuwa Ulaya wakati ule. Akamwambia, baba, mimi nakuja na wageni wangu mwezi ujao, Bwana asifiwe, nakuja wakati fulani, hakikisha ile nyumba yangu imepata nini? Umeme. Kijana yeye akatuma hela. Mzee akaenda TANESCO kabla hii REA haijatumwa, haijaanza. Akaenda TANESCO bwana. Wakati ule kulikuwa na shida kwamba umeme leo ukawekwa mwaka kesho. Mzee kaenda bwana, akamkuta meneja, akaelezea, wakampa fomu, akajaza, akalipa. Alafu wakampa warning, mzee, watu ni wengi wanataka nini? Umeme. Kwa hiyo utasubiri, tutakuletea. Sema sawa kijana wangu, mpaka lini? Akamwambia almost wiki mbili tatu hivi vijana watakuja. Zile siku zikaisha, hakuna mtu amekuja. Mzee akaja tena. Yule meneja akamwambia, mzee, hujaelewa, ni watu ni wengi, sio wewe tu. Anyway, nenda tu labda wiki ijayo. Wiki ijayo hawajaja. Mzee akaja tena. Kijana akasema, mzee unanisumbua. Sasa sio kwamba nakusumbua, ni uhitaji. Ni uhitaji. Akamwambia basi mzee, sawa, nimekuelewa. Wiki mbili zijazo. Wiki zikaisha, mzee akaja tena. Kijana akafoka. We mzee, unafikiri sisi tuko hapa tu kukusikiliza wewe? Na nani? Mzee akasema, kijana, sawa, lakini ni uhitaji. Akamwambia basi nenda, nenda mzee, nenda, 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 nenda. Tutakuja tu wiki mbili tatu huko mbele tutakuja. Yule mzee akaenda. Ile wiki tatu ilipoisha hawajaja, akaingia kwenye sanduku akachukua gazeti. Wewe mimi ndio maana nakwambia kama Mungu anaishi kwetu, kuna kitu ambacho tunakosea. Hayatakiwi haya maisha. Haitakiwi hizi hofu. Mzee analiamini gazeti kwa picha. Kachukua siku hiyo, kavaa vizuri, kavaa koti, kaingiza gazeti kwa ndani. Aliporudi yule kijana alipomuona akaanza kufoka, akamwambia, kijana, mimi najua hujui mimi ni nani. Mzee kwa nini? Akamwambia subiri kwanza. Akamwambia unaweza ukaelewa hawa watu hapa, hawa watu hapa. Mwangalie jirani yako, mwambie unafikiri alipoona ile picha ya rais na waziri mkuu alifikiria nini? Na kwamba huyu mzee ninayeongea naye ndiye amepiga picha hapa, ndiye watatu. Huyu hapa ni rais, huyu hapa waziri mkuu, huyu mzee ndio huyu. Si umuonyeshe shetani hata picha yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si umuonyeshe hata picha basi. Unajua yule kijana alimwambia mzee wangu hatujafikia huko baba. Maana tayari aliona kazi imeisha. Kama huyu mzee ameweza kufika, na alikopigia picha ile bahati nzuri ni Ikulu kabisa kule Dar es Salaam. Kama huyu mzee ana access ya kufika Ikulu, nimeisha. Nakwambia kesho yake asubuhi Aya. Kesho yake asubuhi baba, mafundi wamekuja kupima, nguzo zimeletwa, transformer imewekwa, umeme umewaka. Picha. Wewe ni mwana wa Mungu. Tutaishi kwa maneno aliyosema Baba yetu wa mbinguni. Nitaishi kwa tamko lake katika jina la Yesu aliye hai. Na usalama wa taifa wa mbinguni utakuja kwako. Kila kilicho ndani yako kibovu kitatupwa nje. Kila kilichowekwa ndani yako cha aibu kitatupwa nje. Wewe simama uone Bwana akifanya kazi yake. Malaika watang'oa huo ugonjwa, watang'oa huo uzezeta, ujinga, upumbavu na kila kitu, watatupa nje. Watapanda vitu vipya, wataweka asset mpya, wataweka ili neno la Bwana litimie ya kwamba hakuna alilosema Mungu ambalo halikutimia. Na wachawi wakakuheshimu, waganga wakakuheshimu, mizimu ya kwenu ikakuheshimu. Ianze kuambiana yenyewe, huyu si wa kwetu, hamtakiwi kumfuata, huyu si wa kwetu. Hata usijali walikutambika mara ngapi, lakini Yesu alisema imekwisha. Sema amina. Mwangalie jirani yako, mwambie ni wewe unatengenezwa. Hizi sio zile zamani za kusubiri kumtegemea mhubiri. Mimi naondoka, naenda zangu Arusha. Na nikitoka Arusha naenda sehemu nyingine kuhubiri. Yaani ratiba ni kibao, naenda. Simama kwenye kile Mungu amesema, utamwona Mungu akija kwako. Kanisa, Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa sawa sawa? Ubarikiwe na Mungu aliye hai. Sema kuanzia leo neno la mauti halitakuwa kwangu katika jina la Yesu, ila neno la Bwana lililosimama juu yangu litakuwa ndani yangu. Amen. Simama juu, simama juu, simama juu, kamda ketu kamekwenda. Usisahau kesho ni siku ya maombi maalum kabisa kwa ajili ya kukutoa mikononi mwa adui zako, na asubuhi kwa ajili ya kuomba ile milango, ile njia iliyojificha ikapate kuonekana. Kesho haitakuwa siku ya kawaida, lakini nyanyua mikono yako, chukua na ile sadaka yako, mtu wa Mungu. Tunaenda kuomba na Mungu anaenda kukusaidia jioni ya leo. Hebu inua mikono yako, sema, Bwana unirehemu sawa sawa na fadhili zako na wingi wa rehema, maana wewe ni Bwana, ni Mwokozi wangu, ulikufa kwa ajili yangu na ukasema imekwisha. Ni kweli ulimaliza ile kazi ya msalaba, ilimaliza kila jambo katika jina la Yesu. Lakini kwa sababu ya ubinadamu na udhaifu wa mwili niliweza kupata mashaka, niliweza kupata hofu, na kuna maneno yaliingia nikaona ni sahihi, lakini Bwana nisamehe, Bwana ni rehemu, niondolee hiyo, rudisha lile neno lako, lile neno lako likapandwe ndani yangu, likapandwe ndani yangu kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia sasa ninaliamini lile ulilotamka juu ya afya, juu ya ndoa, juu ya watoto, juu ya uchumi, juu ya huduma, juu ya kazi, juu ya maisha, juu ya heshima, juu ya kibali, juu ya kutawala, juu ya kumiliki na juu ya umri na miaka. Ninaliamini neno lako, maana wewe umesema utakuwa pamoja nami, wala hutaniacha, hutanipungukia, utaniokoa, utanibarikia, utaniongeza, utanizidisha, utapanua mipaka yangu, na mwili wangu ni hekalu lako takatifu. E Bwana, ninakuinua jioni ya leo, najua hautaniacha tena nipate udhaifu, utaniacha, utanithibitisha mbele ya maadui, mbele ya wanadamu, mbele ya ulimwengu, ya kwamba uko pamoja na mimi katika jina la Yesu, kama ilivyokuwa kwa Daniel, kama ilivyokuwa kwa Musa, kama ilivyokuwa kwa Elia na kwa Elisha, kwa Ibrahimu na kwa Isaka, kwa Petro na kwa Yakobo na kwa Yohana na hata kwa Mtume Paulo. Ulithibitisha uwepo wako. E Bwana, ukathibitisha uwepo wako juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kuonewa sio sehemu yangu, aibu sio sehemu yangu, fedheha sio sehemu yangu, uchawi na ulozi havipaswi kunigusa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Siku zangu hazitakatizwa, siku zangu hazitaharibiwa, siku zangu hazitapunguzwa katika jina la Yesu. Sitakufa kabla sijaona mema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mauti hauna nafasi juu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako tumuombe Mungu, tumshukuru Mungu. Mungu Baba wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwamba nimesema na hawa watu. Wanapoondoka hapa, thibitisha neno lako kwamba uko pamoja nao, nguvu zako ziende nao, uweza wako uende pamoja nao. Na ile siku ya kesho Bwana tumeitenga kuwa siku maalum ya maombi ya kukushukuru na kutukuza wewe kwa ajili ya kututoa mikononi mwa adui. E Bwana, ukawashe moto mahali hapa. Yeyote anayeonewa na uchawi, yeyote anayeonewa na mapepo, yeyote anayeonewa na magonjwa, yeyote anayeonewa na kunyang'anywa kwa namna yoyote, kesho tena Bwana ikawe siku ya muujiza wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeyote vitu vyake vilipoibiwa, yeyote aliyezuiliwa, yeyote aliyezuiliwa, yeyote aliyenyimwa, aliyenyamazishwa, yeyote, yeyote, yeyote ambaye amefungwa, ametupwa chini, Yesu, ni wakati wa ufufuo, ni wakati wa kuwainua, ni wakati wa kusababisha jambo jipya litokee katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wa mbingu na nchi, ukawatendee mema katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Mpe Yesu makofi yako. Shida makofi yako unapiga kama unaenda kuazima. Piga makofi kwa Mungu aliye hai. Mwambie jirani yako usisahau kesho tuletee na mwingine. Basi watakugawia bahasha watumishi wa Mungu, utaweka sadaka yako maalum na kesho tutafanya hivyo.
Amen. Nikaribishe basi, kabla hujapokea baraka za Bwana, ni kukaribishe asubuhi. Tutakuwa na nafasi maombi pamoja na sadaka kwa njia ya bahasha, lakini jioni tunakupa bahasha za jioni. Kuja kutoa sadaka utachukua na bahasha, lakini pia hata kama hujajiandaa kwa sadaka, njoo uchukue bahasha kwa ajili ya kesho, na Mungu akubariki. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Bwana akubariki kutokapo na uingiapo, na kukufanya uishi kwa kile anachokisema Mungu na katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.